Visufuria hujui, wala wajua hujui kupika. Nakwambia siku ukipata mume, ukiolewa swaibangu, natembea uchi. Hii. Na mimi nakuhakikishia wallahi bila ipala, nataka unyonyeshe mume umeolewa, natembea uchi Katari ukiolewa. Hautolewa mpaka kufa kwako wewe. Yaani wewe utatomba mpaka utakuja na baba yako. Mwisho utakuja na baba yako. Hakuna mwanaume ambaye atakuoa wewe. Alafu ameongelea bwanangu, bwanangu ameongelea, ulikuwa mtaka. Wamtaka. Bwanangu ana ubaya gani? Bwanangu alikusaidia na mangapi? Bwanangu alikusiri na mangapi? Bwanangu alikusiri mangapi? Kwa mume gani? Huyo huyo ambaye hanilishi, hanivipi, lakini chati niko nacho. Watu wananijua kuwa nina mume. Wewe ambaye hauna hata mume mbona? Wataka ndoa. Nakwambia ndoa utisikia kama hivi shoga yangu. Hautolewa. Hautolewa hata siku moja. Hautolewa. Utatomba, utatomba, utatomba. Utatomba mpaka uje kutomba, uye. Utatomba mpaka uishe kutomba. Wewe sio mwanamke kweli wewe. Wakupeana mikundu Katari. Malaya wewe. Malaya mkubwa. Msenge wewe. Unakosa raja babako.
Jamani, sawaliko wangwana, leo ni Ijumaa, siku ya kupumzika, lakini ninaamshwa na simu nyingi. Nasikia kuna mwana Maria mtakatifu kwa kaingia live yani chamba mimi, ila jamani, yote na MP, naomba mnipe muda kwa sababu yaliyosemwa ni mengi. Jamani, komwe langu sijaweka filter ndo munione. Natoka kuamka sasa hivi, nimepigiwa simu kibao, nasikia nimeingiliwa live, nimechafuliwa jina. Kwa jina lipi nisokuwa nalo mimi? Ishaitwa malaya, ishaitwa mzakuba, ishaitwa sibondia, sijui nasikia napigwa, sijui napigwa wapi. Okay, ila yote na yote, naomba mkae mkao wa kula, naja kivingine, ngoja nikapige mswaki nirudi.
Yona bei wanitisha. Utatisha watoto uliowatambisha, sio mimi. Yeye amekaa bena anika suruali. Sijui nafanya nini, sijui napita na sidiria. Mimi nimeongea nini lake baya?
Basi sasa zungumza na shetani ukozi live sasa na wewe pia kozi. Mami sija kuzungumzisha sasa kwamba ukozi hapo.
Mama kunizungumzisha mimi si mara ya kwanza. Wangu mimi namjua mimi. Maskini Sharifa anataka location. Sijamtumia location. Usizime Dida. Dida, wampiga Beka kazi gani? Mimi nimempigia simu zangu ngapi Beka hashiki? Kwa mume wake ndo ameshika simu. Wampiga Beka kazi gani? Yeye mpeleka kichamba mimi hapia asiulizwe, lakini akiongea mtu mwingine ndo ajifanyie ndo mwenye kujua.
Namwambia jamaa nalisikia hata kumaliza nani? Namwambia toka huko.
Mimi mtu anasema ngoja malize. Ungejua venye mvumilia. Ungejua venye mvumilia. Wewe ni lazima. Unavumilia sana. Ngoja malize.
Angetulia mama yake sasa tena mama yake
Ah, bode nani? Ayusha, mimi naanza kupakitiza sabuni tangu lini?
Tangu sana.
Mimi ushanizika nikimwagia hata sitaki za mafumbo, ushaniona? Ushaniona mimi nikiingia simu nikimwongelea yule mwanamke?
Kama mmoja unajiona yake yake. Kuna mtu mwingine ambaye anaona.
Amezidi, amezidi. Ajaribu kuwaheshimu wakubwa zako. Asalala babu ameishtua naye yule. Mamangu jamani. Ati mshangazi yule achana naye. Ya mamangu jamani, tutarogwa wote mie na wewe. Ha, mamangu tutarogwa wote nakwambia. Hapa hivi tushaingia cha kike.
Umwambie.
Mbona mwangaika rafiki zangu jamani, marafiki, mbona mwangaika?
Tusikizi wewe, mbona kwa nini tukwambia end live? End. Achana nao, end. Sipia mami akuongelesha end live wewe. Hebu kata huko kwanza mara moja tusikize.
Basi cha ni mute.
Ah, kata sio toka live kabisa. Tatu mute toka.
Sasa na akifika alafu watu hawajamuona amefika.
Kata. Kata.
Guys, narudi baadaye.
Kata kabisa.
Ngoja niwasikize jamani, ndugu zangu wamesema kidole cha shahada tanda wapi mimi? Ngoja.
Narudi. Huo Katatuone alivooa ndipo nyinyi ndio mmeenda kumshikia miguu. Katatuone ashaoa, ndoa ishapita, ashaingia hasara, nitafuta mahali yangu kwenda kaa. Na mke wake muongeleshwa nini nyinyi? Kama mlipendeza hamkupendeza, si maisha yenu. Mbona mimi nawatia chefu? Ama mwana mimi kosa kwenda pale, mimi ndipo sitohema sasa, sitoishi na raha. Ke? Jamaa wewe una mume wako mwambie akusagamue. Mimi ambaye nimeamua kujiweka sokoni, niate niuzike, bei yangu usishukishe. Mimi si niko najiuza. Mimi sinatembea na wanaume ninavyotaka kufanya, niache nikae vile ninavyotaka. Niache nijiuze mpaka bei itakaposhuka jioni, niache. Nani? Kama wamjua Mwatime, kamuulize Mwatime nani? Shughuli kwake kama kuomba maji ndugu yangu eh. Na mimi nifungue godoro, ndio nimekwambia fungua godoro, godoro watu ulala kitandani, si makaratasi chini ya mvungu. Maana godoro yenyewe kitanda cha anguka hicho kinjaa makaratasi chini. Malailoni kila ukienda madukani malailoni weka chini ya mvungu. Huna jiko wewe, makabati ya jikoni huyajui wewe. Majiko makabati ya jikoni huyajui. Mpikie supu za kutosha. Jua jinsi gani ya kumchezea akuridhishe. Lakini usitake kugombana na wanawake wenzio ili kutaka kujionyesha kuwa wewe wapendwa sana, ama waona labda mume wako labda sijui tumtaka sana. Hatumtaki mama, tumekuachia, kaa naye. Ndio maana mpaka sasa hivi unaye. Lakini usitafute uhasama na wanawake wenzio. Kama wajiona ya kupenda sana, wewe basi kufa leo uone kama haoi. Kufa. Kama ya kupenda sana mwambie kufa basi leo uone kama haoi, hata hautapata mwanamke mwingine.
Wewe ulimwibia pesa. Wewe ulimwibia pesa. Wewe ulimwibia pesa kaka yako. Kaka yako alipokuja hapa tulimwibia pesa eh. Tulimwibia pesa kaka yako mwezi wa Ramadhani. Mwizi wewe. Sokwa na suruale, mwizi wa suruale. Mwanzo rudisha suruale zangu nilizokupa. Rudisha suruale zangu. Si niko kwangu mimi, si wa kujua, ankaa kwangu. Sio kwa utombo chukuliwe video na video niko nayo shoga yangu. Nilikulipia mimi leo hoteli. Hey! Maana nilijua ukiondoka hapa kwangu utaondoka na mdomo. Sasa nilikuwa nataka kile kivideo. Kile kivideo ndio nilikuwa niko nacho. Ah, chimame. Yangu yamjua. Ili wakati yondoka wafaa uage mwenzako ama usiage mtu. Umeachwa hapa wewe ondoka kazi kuchelewa. Hiyo siku amepakipaki vitu ameondoka. Ah, nikamuuliza vipi eh? Eti naenda kazini anatumia message. Maya, mimi naenda napata nyumba. Nikamwambia ole wako. Ole wako. Uondoke kwangu. Na mimi nakuacha ufunguo wangu kabla mimi siko. Ndio utanijua hiyo siku. Ndio akarudi. Aliporudi ndio nikamwambia. Sasa alikuwa wanikimbia. Mbona ondoka kwangu na kunikimbia? Kisa nini? Na wewe wafaa kuondoka, aga mtu mwaya nakaa na wewe, nashukuru mezi nilokaa, nashukuru Mungu, acha na mimi nikatafute mboro mbele mbele, maana hapo kwako security ilikuwa haiwezi. Acha nikatafute kwengine mbele mbele. Si alikataa, alikaa anikimbia. Nikamwambia hapa pangu huwezi ondoka bila mimi, na siku nikikuona hapo umeondoka kwangu bila kuniaga utanitambua. Alipokuja nikamwambia okay, usinipigie simu Chimami. Mimi siwezi kukushikia simu yako. Nakwambia siwezi kushikia simu yako. Mimi sina haraka na wewe Swaiba. Sina haraka na wewe, hata ukitaka ID kule. Lazima mimi kwangu jina lipitie kwangu. Sina haraka na wewe. So usinipigie simu. Kana amendi live huko. Asinipigie simu. Mimi siwezi mshikia simu. Siwezi mshikia simu. Asinipigie simu. Asinipigie simu, mwambie. Katari wanaume wote wamewamaliza. Talabati ampita naye, Msudani ankwenda naye, Clean ampita naye, manager ankwenda naye, Muuza nyama ampita naye. Yeye anipigia simu ya kazi gani? Yeye anipigia simu za kazi gani? Mwambie yeye endelee kuchamba. Mimi siwezi mshikia simu kama utaiona. Tena nimsevu vizuri Chimami Mwaya. Mwambie yeye endelee kuchamba. Yeah.
Asiwe na haraka, kazi nilipeleka mimi. Kazi nilipeleka mimi. Kazi
Jamani, tuwe kwenye dunia ya unavyotaka na mimi pia nataka. Hakuna kumnyimia mtu pumzi, kila mtu aishi maisha yake. Lakini ninavyoona nataka tuzoeane vibaya, kila nikikimbia ugomvi wanifuata. Hasa namtafuta Riyama. Jamani, mwenye namba Riyama, mwenye ambaye yuko karibu na Riyama, mwambie Riyama aje DM, nina usemi na yeye. Na sio kuwa nataka tuongee jambo la siri, nataka kumwambia aende kwa live recording ambayo hiyo live nilopanda yeye kwake. Maana mimi sioni kama kuna mtu anipimia mimi live ya kuingia. Sioni kama kuna mtu anipimia mimi live ya kupanda niongee. Ama sina uhuru wa kuongea chochote. We uhuru unao wewe, maana we Mungu mtu. Sasa nitaka Riyama ni download hiyo video nilopanda kwako kwenye live. Unitumie hicho kipande, nataka nikiposti kwangu, alafu nipambane na huo nyangumi anayejifanya yeye umjua Doha. Yeye ndo aliumba, yeye ndo alitamimu, yeye ndo mwenye kujua jinsi gani wa kukaa na yupo wa kuondoka.
Kibali unacho? Kibali unacho? Bwana gani? Bwana gani? Pata ulikuwa ukioga, watoka na sidiria, bwana wangu ameonyesha matiti, alikuwa amtaka. Alikuwa amtaka bwana wangu. Bwana wangu hana tamaa, hana tamaa. Umenisikia? Msichana mwanzo ungejistiri, waoga toka na kichupi waonyesha bwanangu ili akutombe. Una mziki gani wa kumpa bwanangu? Paka bwanangu aridhiki. Kitu gani? Wewe mwenyewe kitandani ugogo. Maji matupu shoga yangu. Nasikia kazi yako shoga yangu kitandani iko tafya tafya, ndio maana ukikaa na mume waachwa. Kitandani bovyo bovyo. Alafu waje wamuongelea bwanangu. Bwanangu anubaya na wewe gani? Bwanangu alikuwa akikulipia nyumba. Mbona usemi shukurani? Si bwanangu alikuwa akikulipia nyumba eh? Umesahau bwanangu alikuwa akikulipia nyumba miezi 4. Umesahau bwanangu alikununua paka na buibui. Video yako yenyewe buibui la green ulinunuliwa na nani? Tulinunuliwa na bwanangu eh. Alafu akawa msema bwanangu, amsema bwanangu kwa kipi? Kwa lipi? Ama alikuwa anataka vile ukitoka na sidiria matiti utombwe na bwanangu. Wewe utatombwa vipi na bwanangu wakati mwenyewe bwanangu yajua date na mtu fulani, alafu bwanangu ajipitishe. Na mtu fulani pia akakuacha. Umeachwa. Umegongwa, ukaachwa, ukagongwa, ukaachwa, ukagongwa, ukaachwa, ukagongwa, ukaachwa, ukagongwa, ukaachwa. Ama niwataje list, nitaandika list ya wale wote mpaka na sehemu walizogongewa shogangu, alafu wajita bingwa wa TikTok. Wewe mwenyewe hotelini hujafikishwa gongwa chooni, uogopi. Ngoja nitaletea ile list yote wale waliogonga, wote waliogonga. Wote waliogonga nitaandika listi yao hapo moja baada ya moja, na sehemu yenyewe pia aliogongewa. Sehemu pia aliogongewa wapi nitaandika aliogongewa pia. Alafu ajiita Swaiba. Wakawa nisema, sijakusema uliondoka kwangu, jiulize uliondoka kwangu kwa sababu gani? Kwangu bwanangu alikuwa hataki umalaya. Bwanangu hataki mwanamume huyu, mwanamume huyu. Ukaona sheria uziwezi, afadhali utoke nje ukatafute nyumba. Nikakwambia nenda. Nenda, kwa sababu mwenyewe ushazoea mfikito wewe. Maana wewe ni limao, kila wakati kwenye mboga lazima utiwe. Nikakwambia nenda. Nenda ukatafute mahali ujistiri, lakini nikakupa onyo. Nikakwambia Swaiba waenda, lakini hii doa. Usiende na bla bla huko kwa pigana, ukipigana Kenya ya kuhusu. Ukileta mdomo Kenya ya kuhusu. Maana wewe hujulikani, wajulikana mimi kwa sponsor ndo nilikuleta. Sasa kama waenda huko, nenda huko nje na adabu zako na heshima zako, siwezi kukataza kwa sababu wewe mwenyewe sahi ishakupatia kibarua. Mbona usemi kwa alikutafuta kazi osha vyoo huko cleaner wa saluni? Mbona hujasema? Wavaa gloves ukipost post hapo hujulikana unafanya kazi ya saluni, mbona useme osha vyoo? Si wewe osha choo huko saluni nikupeleka kazi ya cleaner. Ha, wapamba.
Yeye anautaka mziki au cheze mziki vile nini volume nilomwekea. Mziki volume nilomwekea au cheze hivyo hivyo. Yeye alikuwa anataka kusifika kuwa na mdomo sana wa Kuongea matusi na kujifanya kukashifu maisha ya mtu. Nilipokuwa nazianika hizo suruali, kuna yako hata moja nilikuja nikaivaa kwa kuwa zangu haziangaliliki, ninakuja nikavaa za kwako. Wewe usema una matako, mimi sina matako. Supi zako kama uso wa nini wa Raila. Mimi na uweza.
Hotelini. Na hiyo hoteli ndio alilipa. Nasema wewe ulimrekodi.
Huko Chimami. Na mimi nadhani amekuwa sana wengi wa karibu na Swabria. Sasa yeye mwenyewe nani alitoka mpaka akamwacha Swabria na nani alifanya mimi sielewi.
Unasema Athmani, unasema Athmani wa mwisho wa hotelini, alimwacha hotelini. Wallahi.
Achana hizo stories. Arusha yeye ndio anaheshimu. Tena hapo hizo stories zikianza kuingia mtandaoni Familia yangu.
itakuwa vibaya.
Sasa ufanye
Kwa sababu mimi ndo sina familia mimi. Mlete wa nani Asmani. Mimi sina familia, nyinyi ndio mna familia, nyinyi ndio mmezaliwa mna familia. Nipe simu. Arusha nipe. Yeye ndo ana familia, wewe ndo una familia wewe. Mimi sina familia. Mamake, mbona mkata simu? Kila mtu akija hapa jigamba na familia yake, maana ndio kwenye familia za vipi hizo? Yeye ana familia gani ya kujigamba nayo? Familia yako yajua kama watu hapa huku? Haijui kwa sababu haiheshimu sana. Sasa nitakuletea kwa familia yako pia ikujue mbwa mmoja eh. Na familia. Maana mimi naishi mjini, natoka mjini mimi. Mimi natoka mjini. Kila mtu akija jigamba na familia yake. Familia zipi mlizo nazo? Watu na familia nyinyi pia mwajigamba mna familia kwa mamako eh. Senge mmoja. Kwa familia gani? Mwambie Chimami hapa akija kwenye mitandao mimi nina familia. Kwa familia ipi ulionayo? Wewe dadako ankaa masaa mangapi live wewe? Dadako amekaa masaa mangapi live wewe dadako? Akiongea mimi sina familia mimi. Nyinyi ndio wenye familia, nishikie simu. Nishikie simu. Nyinyi mna wazimu, wataka kujifanyia kwa mnajua kuishi na watu vibaya. Mimi pia najua kuishi na watu vibaya sana. Nishikie simu mamako wewe mwenye familia ambayo haijulikani gani. Mimi pia nina familia, mimi sijatoka mtini. Mimi nina familia kila kona, mimi nina familia kila kona. Mimi sijazaliwa peke yangu. Mimi nina ndugu, nina mama, nina baba, nina familia kila aina, wake na wanaume. Nyinyi mwaringani mna familia, mna familia zipi? Kwa familia zipi mnazojigamba nazo kwa mtaki moja kuwekwa TikTok huku? Sasa huyo dadako alivyokuwa yuko kwenye live akinitukana mimi ambaye sina familia, mimi nkinda nazaliwa juu ya mti.
We, yani watembea na mtu lakini wewe mwenyewe ndio mama, wewe mwenyewe ndio baba. Maana unajua anytime hapa nyuwe ngangari. Ukifanya mchezo wa pigba. Hata kama mdogo wangu tu, mdogo wangu tu accommodation alikupiga mpaka kushika koo. Mdogo wangu mimi alikupiga mama mdogo wangu. Halo. Mdogo wangu tu acha kuvunja vizuri sana accommodation, wataka mimi. Ukaniacha hadi mpaka namtukana sistangu kisa wewe. Nkamtukana sistangu maskini akakasirika kisa wewe. Na kutetea Swaiba maana ulivyopigwa. Swaiba ngakutetea sistangu akaniona mbaya. Nikasema acha nawe si vizuri. Na ana mdomo rafiki yako mimi sister mimi. Ana mdomo. Swaiba ukababa ukashikwa koo. Maana Swaiba hizi alama zote umo ndondi. Wajifanya John Cena kumbe mwenyewe hata umaga. Wajifanya John Cena na nguvu zako mwenyewe za umaga Swaiba. Ewe mama wewe, mimi unaupenda ngumi tu nazipenda. Niliosoma nao wananijua. Niliosoma nao kwenye live wananijua. Kwenye ngumi mimi na wananijua. Zaidi ya ngumi tu niliosoma nao wananijua na upenda.
Hatuji tena. Hatuji tena.
Hakuna sababu ndugu yangu, wivu tu. Wivu peke yake. Maana akinyangalia hanifiki. Sura nayo.
Tako nalo mama, alafu tako kwetu ni familia yetu. Mimi sivai kigodoro. Hata siku moja hujaniona kavaa kigodoro mama. Mimi sivai kigodoro kama yeye swaibangu. Maana mimi kama tako nalo shogangu. Umenisikia? Tako nalo. Wafikia kama wewe utoki bila kuvaa kigodoro. Mimi sivai kigodoro mimi. Sivai kigodoro mimi hata siku moja. Mimi kama tako wanaonijua wananijua mimi Swabrina na tako ama sina tako. Mimi tako langu nalitena lile la kidinyo lile. Wajua tako la kidinyo? Lile taka la bata lile. Bata mzinga lile la chini chini lile la hivi. Mimi sivai kigodoro. Hebu angalia mwanzo baby wangu yu swim.
Vile ninavyotaka. Niache nijiuze mpaka bei itakaposhuka jioni, niache. Mume wangu nilivyokwenda anniversary, sikukualika anniversary. Si he? Ungeanza kwanza ukauliza mi mamangu ni nani, alafu ukamuuliza mamake dadake mamangu ni nani. Kwetu shughuli ni kama kuomba maji ndugu yangu eh. Nenda Kisauni kaulize kwa Mwatime ni nani. Kama wamjua Mwatime, kamuulize Mwatime ni nani. Shughuli kwake kama kuomba maji ndugu yangu eh. Kuja kuoa kwenu vioni vile, mimi nishakaa. Harusi hujui utakaa wapi ndugu yangu. Tuache sasa watu watulie eh. Kama nkwenda mashughuli, tushaenda mashughuli mpaka tunchoka jamani eh. Mimi tangu mpaka sijabale sijaona dunia, mimi naenda mashughuli nini eh? Jamani kama nkuolewa watu washaolewa kwetu mpaka shughuli zinkwisha eh. Mpaka watu wameolewa mpaka tungoja vijukuu sasa vitukuu violewe. Mimi mwenyewe sijaolewa na shughuli harusi za wengine. Ndugu yangu usinitishe na harusi eh. Ati oh, sikumwalika anniversary. Anniversary ipi? Uwanda mweupe. Unkwenda yeye na mume wako watoto kushangaa. Uwanda mweupe, mweupe. Una watu wanaambia mimi sina watu. Wewe watu gani ambao hukujaza ukumbi? Wewe una watu gani ambao haukujaza ukumbi? Malaya mmoja yeye. Kwa mume yupi huyo aliongua vidole? Ati ananiambia mimi nifungue godoro. Ndio nimekwambia fungua godoro, godoro watu ulala kitandani, si makaratasi chini ya mvungu. Maana godoro lenyewe kitanda cha anguka hicho kinjaa makaratasi chini. Malailoni kile ukienda madukani malailoni weka chini ya mvungu. Huna jiko wewe, makabati ya jikoni huyajui wewe. Majiko makabati ya jikoni huyajui. Kama mume wako hakutombi vizuri, Swabrina, acha nikwambie, kama mume wako hakutombi vizuri mpaka tafute mwamko kwa watu wengine ndio hajakutombe. Ongea na mume wako. Mpikie supu za kutosha. Jua jinsi gani ya kumchezea akuridhishe. Lakini usitake kugombana na wanawake wenzio ili kutaka kujionyesha kuwa wewe wapendwa sana, ama waona labda mume wako labda sijui tumtaka sana. Hatumtaki mama, tumekuachia, kaa naye. Ndio maana mpaka sasa hivi unaye. Lakini usitafute uhasama na wanawake wenzio. Kama wajua naye yakupenda sana, basi kufa leo uone kama haoi. Kufa. Kama yakupenda sana mwambie kufa basi leo uone kama haoi, hatapata mwanamke mwingine. Kufa, maana haja sana kulia naye wewe mume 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 umempata mtu mzima. Kufa uone kama hatooa. Kwa mume yupi kwanza?
Halas Chimami.
Ah, Kwa mume yupi?
Halas. Halas.
Kwa mume which?
Halas.
Umeniambia nikutumie location, nimekutumia. Huo ndugu yako ulisema mimi nilikuwa naye alionirekodi nimempigia. Hanishikii simu sasa hii malaya na kuna ka accommodation na kazanisha shingo